Ya, ni kweli katika michezo yetu mitatu tumeruhusu karibuni kila mchezo. Sisi kama benchi tumeliona hilo na hatujafurahishwa kwa kweli na hatua hiyo. Tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha kile ambacho kilichosababisha kuweza kuruhusu magoli hayo, na imani kabisa katika mchezo wa kesho nia thabiti ni kutoka bila ya kuruhusu goli lolote. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na imani kesho linaweza likaonekana hilo.
Mwalimu, nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, tofauti ya alama 7 na kinara wa ligi kuu ya NBC mkiwa mnacheza michezo sawa. Bado tunaiona Simba ikiwa kwenye nafasi zaidi ya kupambania ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Ya, naweza kusema ni kazi ngumu lakini inawezekana kwa sababu michezo bado mingi na ligi bado inaendelea. Kwa hiyo tutapambana kwa kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha lazima tufanye kile kitu kila wanasimba na wanataka tukifanye.
Unakwenda kucheza na Mashujaa, timu ambayo haiko sehemu salama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, nafasi ya 11, alama 21. Yawezekana nafasi iliyopo ikawa challenge kubwa kwenu kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, ndio maana nimesema itakuwa mechi ngumu kwa sababu Biashara anapambana kutoka kule alikokuwepo, Mashujaa anapambana kutoka kule alikokuwepo ili aweze kuwa katika nafasi salama.
Mashujaa.
Sisi kama Simba tunalitambua hilo na tumejipanga pamoja na kupambana kwake na ubora wake tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Timu yako imekuwa ikicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, ikifunga magoli mengi kipindi cha kwanza, lakini linapokuja swala la kipindi cha pili huwa inakuwa tofauti kabisa. Yawezekana hii ni plani ya timu yako katika kila mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Ya, unajua mechi zimekuwa ziko karibu sana. Kila baada ya siku mbili mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Unajua wachezaji na wenyewe sio mashine, ni wachezaji na wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo huwezi kuwa na speed ile ile katika game zote kama unacheza kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri uchovu nao ni kitu ambacho kinachangia. Kwa hiyo tunalipatia tiba ili tuweze kucheza vipindi vyote katika speed yetu ile ile.
Mchezo wa mwisho kabla ya kwenda kwenye break ya timu za taifa, labda tutegemee kuona kesho mabadiliko yoyote katika kikosi chako.
Ya, nafikiri mabadiliko yanategemeana na benchi la ufundi jinsi gani tutakavyoamua nani acheze, lakini kiuzuri kabisa kwamba wachezaji wote wako vizuri na timu nzima iko kambini. Kwa hiyo ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani akae nje.
Zungumze na wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Azam TV, waeleze neno lolote la faraja kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, mimi nimekuwa nikiwashukuru sana wana Simba na nikiwapongeza sana kwa the way ambavyo wamekuwa wakitusupport. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wafike kesho Chamazi na tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Kuna swali lolote? Sawa.
Tulishuhudia mechi ya mwisho, baadhi ya wachezaji walipata majeraha, labda tuambie hali ya kikosi iko vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri nimeongea kweli kulikuwa kuna majeraha madogo madogo, lakini nafikiri jana wachezaji wote walikuwepo mazoezini na kila mchezaji yupo kambini. Kwa hiyo ni jukumu la walimu kujua nani atacheza na nani atacheza, lakini watu wote wako salama kabisa.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, ni mwalimu huyo msaidizi wa kikosi cha Simba Suleiman Matola akizungumza namna ambavyo kikosi cha Simba kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa. Hivi sasa najiunga naye mchezaji Israel Patrick Mwenda naye akizungumza namna ambavyo kama wachezaji wamejiandaa kwenda kuwakabili Mashujaa hiyo kesho. Israel, karibu nazungumza na wanahabari na wote wanaotutazama hivi sasa namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa.
Hapa.
Unaweza kushikilia, unaweza.
Sisi kama kwa niaba ya wachezaji wa Simba, maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukizingatia nafasi ambayo timu tunacheza nayo iliyopo sio nafasi nzuri sana, kwa hiyo watakuja kupush ili kupata pointi, lakini nadhani sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo huo na tutahakikisha kwamba tunapeleka furaha kwa wana Simba.
Naam. Isra, nafasi unaochezea imezungumzwa hapa katika michezo mitatu ya mwisho mmeweza kuruhusu mabao 4 ukiwa unahudumu katika eneo la safu ya ulinzi. Labda wewe kama sehemu hiyo hupati gagaziko lolote ama hupati changamoto yoyote kuhisi kwamba eneo lako linasababisha timu kuruhusu mabao mengi?
Hiyo ni kawaida kwa sababu kama mchezaji, kama defender, tukiingia kwenye mechi tuwaga tunataka tutoke na clean sheet. Unajua inakuwa ni inakuongezea sifa fulani kwa sababu inakuwa sio vizuri kama washambuliaji wanafunga afu wazuiaji inakuwa kazi kuzuia. Kwa hiyo sisi pia waga kwa namna fulani inatukata kwa sababu waga tunataka tukipata ushindi basi tusiweze kuruhusu magoli, lakini sometimes inatokea makosa yanatokea, ndo mwalimu anaona kwamba hapa tumefanya kosa fulani, Tunatakiwa turekebishe namna fulani. Nadhani ninachoweza kusema ni kwamba hata mwanzo pia nilikuwa napata nafasi ya kucheza, sio kwamba nilikuwa sipati nafasi, lakini kila mwalimu anapokuja anakuja na staili zake na kuna namna wachezaji wanaowahitaji. Ni kitu cha muhimu ni mimi kuwa tayari ninapopata nafasi.
Sije kumaliza kwa sasa hivi.
Najisikia vizuri sana kwa sababu kila mtu kazini kwake anapenda afanye vizuri.
Israel, zungumza na wana Simba sasa ambao wanakutazama hivi sasa, wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwa mchezaji wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi napenda kuambia wana Simba kesho wajitokeze kwa wingi kwa sababu bila wao timu haiwezi kuwa timu bila mashabiki, bila wachezaji. Sisi wachezaji tupo, mashabiki wanatakiwa wawepo, watupe support yao ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na kuendeleza mambo mazuri.
Shukrani sana Israel.
Asante sana.